Yes bwana, siku zote vita zinakuwa ni mbaya kwa sababu watu wana vitu vingi vya kupoteza. Ukiwa unapambana na mtu ambaye hana kitu cha kupoteza, basi lazima utaumia kwa sababu mwenzako hahofii chochote kile, hana kitu cha kupoteza. Mara nyingi sana watu wengi wanaumia kwa sababu wanapambana na watu ambao hawana vitu vya kupoteza. Siku zote ukipigana na mtu ambaye yeye hamna ambacho anakifikiria kwamba labda kitamharibia, basi ujue utaumia wewe. Zuchu ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana. Mastaa wakubwa wa kike hapa Bongo wanafanya vizuri. Kwa hivyo saluti kwa Zuchu, ana kipaji kikubwa na anafanya vizuri sana. Lakini kuna namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakitoa maoni wakisema kwamba kuna vitu ambavyo Zuchu haitakiwi avijibu au apambane na mtu kwa sababu kuna namna anajishushia heshima yake, au sio? Wakati mwingine kuna vitu ambavyo kama star hutakiwi uvijibu, unavunga tu, unakaa kimya kwa sababu hamna kitu ambacho kitakuua. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuvutia watu wengi ni baada ya Diamond kukaa kimya asijibu chochote. Lakini kitu ambacho kimesababisha mashabiki wengi kuweza kutoa maoni ni baada ya Zuchu kuendelea kumjibu aliyekuwa ex wa Diamond. Amekuwa akijibu kwa vitendo, kwa kuimba, lakini pia mara nyingine akiposti vizawadi kama vile anamrusha roho ex wa Diamond ambaye anaitwa Rita, ambaye walikuwa pamoja, japokuwa inasemekana kwamba bado wako pamoja, lakini Diamond alishamkataa na kusema kwamba ilikuwa ni huko mwanzo, huko nyuma, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi ana mahusiano yake, ana mtu wake ambaye wanapendana. Sasa bwana Rita yeye bwana hana cha kupoteza. Ndio maana mwanzo nikasema kwamba kama unapigana na mtu ambaye hana kitu cha kupoteza, basi ujue utakostika sana. Kuna vitu vingi ambavyo utavipoteza kwa sababu unapigana na mtu ambaye yeye hana kitu cha kupoteza, anaweza kuposti chochote, anaweza kuzungumza chochote bila hata kufikiria kwamba inakuwaje, kwa sababu hana kitu cha kupoteza. Kwa hivyo kwa upande wa Zuchu ana vitu vingi sana vya kupoteza, ndio maana watu wengi wakampa ushauri kwamba inabidi aache, asipambane na mtu ambaye hana kitu cha kupoteza, au asipambane tu na mtu yoyote ambaye amekuja mbele yake. Kuna vitu vingine inabidi avunge, aachane navyo. Lakini kama akiendelea hivyo, basi kuna namna ataharibu image yake kwa watu ambao wanamwamini na vitu kama hizo. Sasa Rita bwana aliposti video kwenye Insta story pale, video ambayo kwenye ile video aliweza kuandika caption fulani akisema kwamba guys be ready for new video, new upcoming video, na kuandika kwamba itakuwa ni yeye pamoja na mpenzi wake, au sio? Ni kitu ambacho kimeweza kusababisha watu waanze kukaa attention, waanze kufikiria kwamba je, ni kitu gani ambacho kinakuja ambacho Rita anakuja anakileta ambacho huenda hiki akikamuumiza ambaye ni Zuchu, kuona kwamba kwa sasa mbona kama Rita amefika mbali sana. Kwa hivyo Rita akatayarisha watu wake akamwambia, bwana kweni tayari, kuna video mpya inakuja, kijakazi wenu pamoja na mpenzi wake, au sio? Ni kitu ambacho kimeweza kusababisha mashabiki waanze kusubiria. Nikasema nikuletee story hii, lakini pia nikuletee hiyo video ambayo inaonekana ndo kitu ambacho Rita aliwaambia mashabiki zake wakisubirie kwa hamu kubwa zaidi. Kuweka video hapa itakuwa ni ngumu sana na sio vizuri, lakini nitakuwekea picha kadhaa ambazo zitakuonyesha kwamba ni kitu ambacho kiko real kabisa, kwamba Rita ameamua sasa kuonyesha video zote ambazo aliwahi kuwa na mzee mzima Diamond hapo awali. Ni kitu ambacho watu wengi wanakisubiria kuona kwamba je, Rita na kitu gani? Mbona kama anajiamini sana? Kuna vitu vingi ambavyo anavyo, huenda ndo maana anajiamini na anajibizana na Zuchu na vitu kama hizo. Wakati huo Diamond akiwa kimya, hazungumzi chochote kile. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo star alivyo. Sio lazima kila kitu akizungumzie, hapana. Vitu vingine unavunga tu na maisha yanaendelea. Lakini wakati mwingine kuna vitu ambazo zinakuwa ziko behind, hatujui kitu ambacho Diamond anakifikiria ambacho labda amekifanya, kwa sababu tumesikia juzi Rita alikuwa amekamatwa na polisi, yani aliitwa kituoni.
Na vitu kama hizo, na issue kubwa ilikuwa ni hiyo ya Zuchu. Kwa hivyo hatujui vitu ambazo zinakuwa ziko nyuma huko behind, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Kwa habari na stori kali nyingi za kutosha, fanya kusubscribe, lakini pia usisahau kushare kwa wengine, utakuwa umetisha ile kinamanoma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuichagua Zedee Media.